Annakum tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulih, lau kama nyie mungekuwa mnajitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haqqa tawakkuli, kujitegemeza kikweli kweli. Anasema alayhi salatu wasalam, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Mwenyezi Mungu angeliwaleteeni na kuwateremshieni RIZKI kama anavyowapa RIZKI ndege. Taghdu khimasan, ndege wanatoka wakati wa mwanzo wa asubuhi, mwanzo wa mchana, wa butunuha farigha, na matumbo yao ni matupu, hayana kitu. Lakini Mtume alayhi salatu wasalam anasema wataruh, taruh yani tarji fi akhir an-nahar bitanan ay butunuha mumtalia, na ndege anarudi wakati wa mwisho wa mchana na matumbo yao yamejaa chakula. Man alladhi razaqa at-tayr? Alladhi razaqa at-tayr huwa Allahu azza wa jalla. Naye mwanadamu vile vile RIZKI yake takaffala Allahu azza wa jalla birizqi. Leo kuna vijana wa Kiislamu wengi barobaro, lakinahu jalis fi albayt, amelala nyumbani, kaa nyumbani akoroma, akiamka asubuhi saa 5, saa 6, zingine mpaka adhuhuri, halafu asema tafuta RIZKI ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wasema bado hawajapata kazi, hajapata kazi na yeye yuko nyumbani alala. As-salah ni sala. Wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako bimadha? Bis-salah, wasimamishe sala. Wa hadha al-amr lana jami'an, hii ni amri yetu sisi vile vile sote. Na waamrisheni ahli zenu na watu wenu bis-salah. Wastabir alaiha, na ujisuburishe tena subra ya hali ya juu juu ya sala. Sala sio jambo la mchezo. Ma alaqat ar-rizq bis-salah? Maana ya aya hii, idha aqamta as-salah ataka ar-rizqu min haythu la tahtasib. Maana ya maneno haya, ukisimamisha sala, ataka ar-rizqu, RIZKI inakujia, min haythu la tahtasib, kwa njia ambayo hukutaraji wala hukudhania. Hii ndiyo siri ya swala. Kama ulikuwa huijui, basi leo ijue siri hii ya swala. Na nenda kamwambie mtu anayekwenda mbio na ulimwengu mpaka akapitwa na swala, nenda kamsomee maneno haya.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.